Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini imeridhishwa na kasi ya maendeleo ya ujenzi wa mradi mkubwa nchini wa kituo cha kupokea na kupoza umeme mkubwa wa Kilovote 400 cha Chalinze Substation mkoani Pwani, ambao utapokea umeme kutoka Bwawa la Mwalimu Julius Nyerere, na kutoa maelekezo mawili kwa wizara husika ikiwemo kuwa macho kwenye eneo la fedha za mradi huo. Kamati hiyo imetoa maelekezo hayo ilipofanya ziara ya kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo huko Chalinze, mradi ambao unatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 128 hadi kukamilika kwake.
Usimamizi ukienda kama unavyofanyika sasa, basi tuna uhakika kipindi ambacho wenzetu wanazalisha umeme kule Mwalimu Nyerere, hapa kituo hiki kitakuwa na uwezo wa kupokea umeme huo. Uchumi wa nchi yetu unakuwa sana, shughuli za kiuchumi zinakuwa haraka sana kuliko uwezo wetu wa kuzalisha umeme. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwamba umeme ule utakaozalishwa Mwalimu Nyerere utatuwezesha sasa kwenda sambamba na kasi ya uzalishaji kwenye viwanda na hivi. Kwa hiyo kituo hiki kwa kweli kitatuwezesha kuwa na uhakika wa kuwa na umeme wa uhakika kwenye mfumo wetu wa taifa. Maelekezo yetu sisi ni kwamba wizara iongeze msukumo kwenye kuhakikisha kwamba piga ua kazi hii lazima ikamilike kwa wakati kama tulivyojipangia. Lakini pili, lazima masuala ya fedha yawekewe macho ili tuhakikishe kwamba wakandarasi wanapata fedha kama ilivyokuwa imepangwa.
Steven Byabato ni naibu waziri wa nishati, amepokea maelekezo hayo na ameihakikishia kamati hiyo ya bunge kuwa ujenzi wa kituo cha Chalinze Substation utakamilika kabla hata mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere haujakamilika, huku meneja wa mradi Chalinze Substation Newton Livingstone akielezea namna kituo hicho kitakavyofanya kazi.
Na hilo kwa miundombinu, kwa jitihada, kwa usimamizi tulioweka na mpaka sasa tunaamini tutafanikiwa, kwa sababu hapa ambapo ndio patachelewa chelewa kidogo kukamilika, kwa sababu sasa tumefika karibia asilimia 55 kwenye ujenzi wa kituo. Tunatarajia kufika mwezi wa 7 kila kitu kitakuwa tayari, lakini njia ya kuleta umeme iko kwenye asilimia 92. Kwa hiyo tunadhani labda mwishoni mwa mwezi huu au mwanzoni au katikati ya mwezi unaokuja itakuwa imekamilika. Kwa hiyo la kwanza la muhimu na zuri zaidi, kituo hiki kitakamilika kabla mradi wa Mwalimu Nyerere haujakamilika. Kwa hiyo wenzetu watakapohitaji umeme tutawapatia. La pili la muhimu, kituo hiki kitafanya kazi mbili, kupokea umeme lakini kupeleka vile vile. Sasa kwenye kupeleka tutakuwa tayari kuwapelekea, kwenye kupokea tutakuwa tayari kupokea. Hatuna wasiwasi na tunaamini mambo yataendelea vizuri.
Kwa kituo hiki kina act kama sasa hiki kituo ni kiunganishi cha mifumo ambayo ipo na mifumo mpya ya Julius Nyerere. Hivyo basi hiyo awamu ya kwanza tutakuwa na uwezo wa kusafirisha megawati takriban 850 kwa awamu hii ya kwanza. Tukija kukamilisha miradi yetu ambayo inakuja miwili baadaye, ambayo tunasema awamu ya pili, ndio tutakuwa na uwezo sasa kituo chetu kikapokea 2115 yote ya Julius Nyerere ambayo inatarajiwa kuzalishwa ikiwa full capacity na kuweza kusafirisha kwenye mikoa ya Dodoma kwenda kwenye mikoa ya Segera kwenda Dar es Salaam kupitia Kinyerezi mpaka Mkuranga. Kwa hiyo kituo hiki kitakuwa ni senta ya kuunganisha gridi ya taifa upande wa mashariki, gridi ya taifa upande wa kusini na kaskazini.
Februari 20 mwaka huu wa 2023, transfoma moja kubwa ya thamani ya shilingi bilioni 7.5 kati ya sita zenye megawati 250 MVA kila mmoja tayari imewasili kwenye kituo.